Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's crazy, tuko power muda huu na Coca-Cola. Feel good and feel amazing and feel on top of the world. Onja msisimuko wa Coca-Cola, right?
Yes, bwana, juzi kati ilifanyika lile onyesho kubwa sana, concert kubwa sana ya kufunga mwaka 2017 ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Coke 5 Select Concert ambayo ilifanya vizuri sana pande za Leaders Club. Wasanii wengi waliperform, Chin Bees, Young Dee, Gigy Money, Gigi Mapesa naye alikuwepo ndani. Lakini bwana Gigy Money alikuwa na ushauri fulani hivi kwa wanafunzi. Kuna kitu alafu kimoja ambacho anakijutia sana katika maisha yake na anatamani hata siku zirudi nyuma, basi hicho kitu kifutike midomoni mwa watu, au pia alikuwa anajutia sana kwa nini alizungumza hivyo.
Chudad, of course, Gigy Money ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni video queen ambaye alilelewa na mzazi mmoja ambaye ni mamake mzazi tu.
Yes, single mother.
Lakini pia kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kuna jambo ambalo amelijutia 2017 na anafunguka zaidi.
Ile kutajaga list ya watu nilotembea nao, natamani kirudi kinyume afu ni delete, like watu wasijue how many guys I date with. Lakini naona kawaida.
Ilikusumbua sana kwenye maisha yako?
Haijanisumbua kwa kipindi naongea. Sasa hivi naona kama da, kuna mtu anakutana na mshikaji, ndiyo kweli, lakini haikuwa na haja. Kwa unajikuta unawaharibu wengine wanaotoka kwenye fani, kwa kutoka na mtu na aje kwenye media, ndio nilichokiona. Mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu na revenge. Waga tunagombanaga na hao watu huko nyuma. Kwa hiyo ninasema wewe nitakukomesha kwenye media. Lakini sasa wameichukua ile njia kama ya kusema mimi tembea na fulani, tembea na fulani kama kiki ya kutobolea. Unajua kuna mazuri na mabaya. Mtu anachohisi ni kibaya asibebe. Like kuna vitu ambavyo unaona jamii inapinga, achana nacho. Kama unahitaji hela, unaweza kumuiga Gigy kwa kuimba, dress code, kinyamwezi kama wewe unapenda unyamwezi, ila usimuige unyamwezi ambao unajua kabisa mzazi wako hatakupenda. Umeelewa? Kama mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ni mimi ndo mzazi wa maisha yangu. Sina baba, babangu ametangulia. Kwa hiyo ilikuwa ile ile kusema kuna mzazi atanishikia fimbo. Unajua wazazi wa kike au mama anavolea mtoto ni tofauti na ningekuwa na baba. Kwa hiyo nimekuja nimegrow mwenyewe, nimeona kabisa hivi vitu kwenye pande nyingine. Mamangu mimi she is cool kwa sababu ni mwanamke na mimi namwambia napata hela, no maana. Kuna watoto ambao wanalelewa kwenye mazingira baba na mama, kwa unahisi ku stay half nude utotoboa. Na kwa sasa hivi imekuwa kama sio kipaji tena, imekuwa kama ni kiki. Kwa hiyo mtu hawezi kuchukulia serious, unaweza kuwa serious kwa mambo mengine. Cha kuwashauri wampende Gigy Money na mema yake na mazuri. Mabaya niachie, sababu hata mimi najaribu kuyapotezea.
Na unakiri kabisa kwamba kwenye muziki wako na maisha yako kuna mabaya mengi tu ambayo watu hawataki kuiangalia, hawataki kuiangalia.
Mabaya mengi yamefanya nimejulikana, ila kupendwa kwangu sio kwa mabaya, mema yangu. Na watu wanajikuta wananipenda. Apart kama nilikuwa na stay half nude, lakini kwa simtukani mtu, simpigi mtu, simuingilii mtu vibaya, yani kwenye kipaji chake nafanya mambo yangu, which is nice. So hata kama unapenda Gigy, usianze kwenda mtandaoni ukamtukana mtu ili uwe kama yeye. Be you, love your talent. Kuna Aisha mwingine anaweza kawa Aisha kama Gigy Money, lakini huwezi kuwa Gigy Money. Kuna Farida, kuna nani, kuna wasichana wengi Happy and Veronica. Unaweza kuwa Veronica mwingine ila sio Gigy Money.